Hili hapa ni jambo zuri sana kwa Tanasha Donna kwa jambo ambalo limemtokea jana. Tanasha Donna anaweza akawa ni mtu mwenye furaha sana. Unajua Tanasha alipoachana tu na Diamond Platnumz, watu wengi wakaanza kusema kwamba Tanasha umechezea sana bahati kuachana na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, itakuwaje tena? Na kuna baadhi ya watu walihisi labda ule ndio mwisho wa Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Maneno mengi sana ambayo yaliongelewa kwa Tanasha Donna. Unajua kipindi kile ambacho Tanasha anatoka na msanii Diamond Platnumz alitoa wimbo wa Gere na ulifanya vizuri kabisa, lakini baada tu ya kuachana Diamond na Tanasha, baadaye kidogo Tanasha Donna akatoa wimbo wake na haukufanya vizuri sana, hivyo baadhi ya watu wakahisi labda pengine ule ndio mwisho kabisa wa Tanasha Donna. Lakini kwa bahati nzuri Tanasha Donna akasonga mbele na ikasemekana kwamba ameanza mahusiano yake na huyu jamaa anaitwa Omah Lay. Na kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo ilisemekana kwamba Omah Lay pamoja na Tanasha Donna wameanza kulala hoteli moja huko Kenya na vitu kama hivyo. Na Omah Lay alikaa Kenya zaidi ya wiki moja, na Tanasha Donna pia inasemekana alikuwa analala hoteli hiyo hiyo ya Omah Lay pamoja na Tanasha Donna. Sasa kupitia Instagram jana hapa kuna kitu ambacho kimetokea, na jambo hili linamhusu Chris Brown, msanii wa Marekani, na moja kwa moja watu wanasema labda Tanasha Donna milango yake ya baraka sasa hivi naye pia inaweza ikaanza kufunguka. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki pamoja na watu wa karibu kabisa wa Tanasha Donna wamekuwa wakifurahia zaidi baada ya kuona hiki kitu ambacho kimetokea. Hivi karibuni kulikuwa kuna story mbalimbali ambazo zinasema kwamba Tanasha amerudiana na msanii Diamond Platnumz, lakini baadaye tukaona kwamba zile story hazina ukweli wowote, kwa sababu Diamond Platnumz tukaona yuko busy tena na Zuchu, na hili jambo kiukweli kabisa kwa sisi ambao tulifurahia kusikia kwamba Diamond na Tanasha wamerudiana lilituumiza kidogo. Sasa hii ni taarifa njema kwa Tanasha Donna. Mwezi wa 8 hapa mwaka huu 2023, Tanasha Donna alionekana kwenye video ya Lojay, ni msanii kama sikoseni wa Nigeria. Sasa kuonekana kwa Tanasha Donna kwenye music video ya Lojay, moja kwa moja Lojay akachukua hii video na akaipost kupitia akaunti yake ya Instagram, ipo pale. Hata leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Lojay, huyu jamaa ambaye ameimba Mona Lisa yule, ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram utakutana na video ya Tanasha Donna pale, ipo juu kabisa. Sasa leo hii kuna wimbo ambao Chris Brown ametoa na anatoa Ijumaa hii hapa, yeye Lojay pamoja na Davido. Sasa leo Chris Brown ameipost akaunti ya Lojay kupitia akaunti yake ya Instagram, na moja kwa moja ukiingia kwenye akaunti ya Lojay kuna posti mbalimbali ambazo Chris Brown amezilike za Lojay, na kwa bahati nzuri ameilike hii posti ambayo inamuonesha Tanasha Donna kwenye hii video ya Lojay pamoja na Tanasha Donna, na Chris Brown pale amepita na ameilike moja kwa moja. Jambo ambalo limetupa sisi furaha ni kuona kwamba Chris Brown amemuona Tanasha Donna kupitia page ya Lojay. Sasa kitendo cha Chris Brown kulike ni jambo ambalo limetufurahisha sana sisi, kwa sababu kuna posti mbalimbali pale amezilike, lakini pia kuna hii posti ambayo Tanasha Donna ameonekana na Lojay pale, tunaona Chris Brown pia ameipitia hii posti na ameilike. Hili ni jambo zuri sana, na ukiingia hata sasa hivi kwenye akaunti ya huyu jamaa anaitwa Lojay, ukiingia pale, shuka chini kidogo pale mwezi wa 8 au mwezi wa 7, kuna video ambayo Lojay ametoa, na video hii Tanasha Donna ameonekana kama video queen kwenye hii video, na kwenye hiyo posti sasa tunaona like ya Chris Brown. Hilo ni jambo zuri sana na linatufurahisha sana kuona kwamba Chris Brown pengine amependa kile kitu ambacho Tanasha amekifanya kupitia kazi ya Lojay na vitu kama hivyo. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo limetufurahisha sana, ijapokuwa hajalike direct kwenye page ya Tanasha, lakini ku like kwenye page ya Lojay na video ambayo inamuonesha Tanasha Donna, hili ni jambo ambalo tunasema kabisa ni jambo zuri, kwa sababu Chris ni msanii mkubwa na kitendo cha kufanya hivyo ni jambo zuri pia kwa Tanasha Donna. Sasa milango ya Tanasha sasa hivi taratibu kabisa inaanza kufunguka, kwa sababu ametoka na Omah Lay, lakini pia ameonekana kwenye video ya Lojay, lakini pia sasa hivi ndo hivyo Chris Brown ameshaanza kulike post mbalimbali za Lojay, na kwa bahati nzuri Tanasha Donna yupo katika posti hizi za Lojay. Nikushukuru sana, na huu ni mwanzo pengine wa mafanikio ya Tanasha Donna. Hapo chini andika comment yako yoyote na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana.